السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wazee, marika zangu, vijana, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kutujalia sisi ni Waislamu, na tumwombeni Mwenyezi Mungu asituondoshe duniani ila hali ya kuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu ajalie maneno yetu ya mwisho kuondoka duniani iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna kama Uislamu, hakuna kama Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletewa zawadi na Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam yuamuita Mama Khadija khalati. Khalati ni kuwa mamake Hakim ibn Hizam na mamake Mama Khadija ni ndugu. Hakim ibn Hizam alikuwa ni mfanyibiashara. Alikuwa hutoka akaenda akafanya biashara zake, kisha baadaye kwenda akafanya biashara zake, akiona kitu hukileta humletea khalati yake Mama Khadija ambaye ni mke wa Mtume. Siku moja, na hapo Mama Khadija shafariki, siku moja amekwenda maeneo ya Sham kufanya biashara, akaenda sokoni akaona joho, tulijua joho au juba zuri lauzwa. Akauliza, akaambiwa hili joho lilikuwa likivaliwa na mfalme wa Yaman, lauzwa pesa nyingi. Hakimu ibn Hizam akajiuliza, ni nani anayestahiki kuvaa joho linalouzwa pesa nyingi ambalo limevaliwa na mfalme wa Yaman, ni nani? Akaona hakuna kama Mtume Muhammad. Akalinunua lile joho, na nimesema wakati huu Mama Khadija ashafariki, lakini akalichukua lile joho akamletea Mtume zawadi, joho zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalivaa mara moja tu, akapanda mimbar akalitolea khutba. Kisha Mtume aliposhuka lile joho akampa Usama ibn Zaid ambaye ni mtoto Mtume amemlea nyumbani kwake, akampa lile joho zawadi.
Usama ukisoma katika historia, kwa mfano ukisoma katika Rijalun Haula Rasul, wanasema kwanza hakuwa mrefu, kana kasiran, alikuwa mfupi. Kisha wanasema alikuwa si mweupe, ni maji ya kunde. Isitoshe Usama babake ni Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa ni mtumwa wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo mtoto lazima ashapata ile athari za utumwa. Mamake ni Ummu Aiman. Ummu Aiman alikuwa ni kijakazi wa babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Usama ni mfupi, si mweupe, babake ni mtumwa, babake alikuwa mtumwa na mamake alikuwa mtumwa. Leo Usama huyu amepewa joho na Mtume Muhammad, ni zawadi, joho ambalo lilikuwa likivaliwa na mfalme wa Yaman. Usama akafurahi, akalichukua akalivaa, akawa yuwatembea Madina huku huwa na raha, nimevaa nguo nzuri. Kuna mmoja munafiki akamuona akamwambia, atadri hullata man, hili joho ulilolivaa wewe walijua ni joho la nani? Wewe mtu babako alikuwa mtumwa, mama alikuwa mtumwa, wewe mwenyewe si mweupe, kisha baadaye kifupi, halafu umevaa joho wazunguka zunguka nalo. Amuuliza, atadri hullata man, wewe walijua joho la nani hili? Usama akamwambia, naam, najua, hullatu maliki al-Yaman, ni joho ambalo kwamba limevaliwa na mfalme wa Yaman, na mfalme wa Yaman na Hakim ibn Hizam amelinunua, amemletea zawadi Mtume. Mtume amelivaa mara moja, ameona katika watu wote, ameona mimi ndio nafaa kuvaa joho la mfalme wa Yaman. Yule munafiki akamwambia Usama, akamwambia lugha dharau, akamwambia hivi wewe kwa namna hii ulivyo, wewe walingana na kuvaa nguo nzuri kama hii? Usama akamwambia naam, mimi ndiye ninayefaa kuvaa hii nguo nzuri. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu li anna abi muslimun, kwa sababu babangu ni Muislamu, wa ummi muslimatun, mamangu ni Muislamu, wa ana muslim, na mimi pia ni Muislamu. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho yatakikaniwa sisi tujivunie nacho, tujivunieni kuwa ni Waislamu. Sisi si Waislamu bahati mbaya, sisi ni Waislamu kwa kukusudia kuwa Waislamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya wakati huu atuondoshe duniani hali ya kuwa ni Waislamu. Tumemtanguliza kijana wetu Takbir kwa sababu tunataka nao pia apate mazoezi ya kuzungumza mbele za watu. Leo tuko duniani, kesho tutaondoka. Natakana tukiondoka huko nyuma tuache mbegu, watu ambao watakuwa nafasi wamezikalia. Alhamdulillah. Kina Bakar Aswad, kina Bakar Uthman, alhamdulillah tayari wao washachukua mwelekeo, lakini na hawa ambao kwamba wametoka ni wapya, na wao pia tuwape mwelekeo. Na kuna mihadhara mingine inshallah kesho, na Naaman naye pia atazungumza, kwa sababu apate mazoezi ya kuzungumza mbele za watu. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Yusuf alipotawali kule Misri, Mwenyezi Mungu alitia njaa maeneo ya Sham, njaa ya miaka 7. Wale watu wa Sham ikabidi watumane watu wakanunue vyakula Misri. Kwenye Qur'ani imeelezwa haya mambo. Miongoni mwa watu wa Sham waliokuja kununua chakula Misri ni ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam. Wale ndugu zake ambao walimpiga wakamuuza Wakamtupa kisimani, kwa sababu Nabii Yusuf ukisoma katika ile sura ameuzwa mara mbili. Ndugu zake walimtupa kisimani, kisha alipokuja wale wakamtoa kisimani, wakageuka wakamuuza ndugu yao, washarauhu bithamanin bakhsin darahima maaduda wakanu fihi minazahidin. Kisha alipokwenda Misri, wale waliomnunua kwa ndugu zake Nabii Yusuf walipokwenda Misri wakamuuza tena. Nabii Yusuf akanunuliwa na yule mfalme. Kulipitika mambo mengi kati ya Nabii Yusuf na ndugu zake walipokuja kununua chakula, lakini mwisho kabisa wale ndugu zake walijua kwamba huyu ndiye Yusuf. Walipojua kwamba huyu ni ndugu yao Yusuf, Nabii Yusuf akawaambia ndugu zake, mmoja wenu achukue farasi huyu, achukue kanzu yangu, ampelekee baba Sham. Kuanzia Misri mpaka Sham au mpaka Syria kwa lugha ya leo ni kilomita nyingi sana, lakini nataka mmoja wenu aichukue hii kanzu yangu, apande farasi, akimbie kumpelekea baba. Akimpelekea baba ataanza kuona, aichukue familia yote ailete huko Misri. Qur'ani yasema hivi, na naomba tuende pamoja. Qur'ani yasema hivi: walamma fasalatil iru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Falamma fasalatil iru, ule msafara ulipotoka Misri waelekea Sham, yule aliyebeba kanzu yoikimbia nayo mbio ampelekee Nabii Yaqub alayhi salam. Ule msafara mwingine waja polepole, yule bwana alikimbia na ile kanzu, akifika mahali na bado hajafika hata katikati ya njia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutuma upepo wa swaba ukaibeba ile harufu ya kanzu ya Nabii Yusuf. Ile upepo ikakimbia mbio zaidi, ikaenda Sham, ikamnusisha Nabii Yaqub alayhi salam. Nabii Yaqub wakati huu ni kipofu, haoni, amelia miaka 40 kumtamani mtoto wake mpaka amekuwa kipofu, hata takuna haradhan au takuna min alhalikin. Lakini ameketi Nabii Yaqub, ghafla akasikia harufu ya kanzu ambayo yavaliwa na mtoto wake. Nabii Yaqub akasema, inni la ajidu riha Yusuf. Jamani, hapa nilipo mimi naipata harufu ya Yusuf mtoto wangu. Laula antufannidun, lau musingelisema mimi nimepiswa, lau musingelisema nimeanza wazimu, basi jamani, harufu ya Nabii Yusuf naipata. Na ni kweli wale waliokuwa kando yake wakamwambia, innaka la fi dhalalika alqadim, wewe bado katika ule upotevu wako wa zamani wa kumkumbuka Yusuf ambaye amekufa miaka 40 iliyopita. Kwa nini nimeanza na masala haya? Nimeanza na masala haya ndugu zangu, kwamba mwanadamu yoyote ana harufu fulani ambayo humuambata. Harufu hii yawezekana ikawa ni nzuri, yawezekana ikawa ni mbaya. Na ndiyo maana waweza ukapita mahali, tujalie mke wako ana perfume fulani ambayo hujifikiza mara kwa mara, ukapita maeneo fulani uko peke yako, ukaisikia ile perfume, kitu cha kwanza katika ubongo wako atakliki nani? Mke wako, kwa sababu ile perfume ambayo umeisikia au yule uliyepishana naye na amejipiga ile perfume, tayari mawazo moja kwa moja amekupeleka kwa mke wako. Sasa hapa nataka tumzungumze Mtume, harufu yake ilikuwaje? Kisha baada ya kumzungumza Mtume harufu yake ilikuwaje, nataka tuzungumze pepo. Pepo harufu yake iko vipi?
Kisha tuzungumze ni kina nani ambao harufu ya pepo hawatoipata, kama ambavyo kuna watu walikuwa hai hawakuwahi kuipata harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kama kuna mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa harufu mzuri masaa 24 yuwanukia uzuri, hakuna zaidi ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka lile jasho lake lililokuwa likimtoka Mtume mwilini lilikuwa lile jasho lina harufu mzuri. Na mwazisoma hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilala nyumbani kwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni mamake Anas ibn Malik. Ummu Sulaim alikuwa ni mke wa mtu, ni mke wa Abu Talha. Baada ya kuofiliwa na mumewe, aliolewa na Abu Talha, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa kawaida yake ikifika wakati wa kailula, ile wakati wa mchana, ile saa 8 ile jua ni kali, jua la Arabuni, Mtume alikuwa akiingia nyumbani kwa Ummu Sulaim akilala, na wakati mwingine Mtume huela kitandani kwa Ummu Sulaim. Mtu akasema, yawezekana vipi Mtume? Mtume alikuwa akimuita Ummu Sulaim khalati. Khalati manake Ummu Sulaim ni ndugu yake mamake Mtume. Kwa hivyo ilikuwa hakuna namna ya kati ya Mtume na Ummu Sulaim, ilikuwa kuna mahram. Mtume ilikuwa hawezi kumuoa Ummu Sulaim. Kwa hivyo Mtume amwangalia Ummu Sulaim kwamba ni mamake. Sasa Mtume alikuwa ana uhuru kwenda kulala kwa Ummu Sulaim wakati wowote, mumewe Abu Talha awe yuko awe hayuko. Hata ukisoma katika hadithi kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim, wakati mwingine Mtume huenda nyumbani kwa Ummu Sulaim kulala na hata Ummu Sulaim mwenyewe hayuko. Bali wakati mwingine Mtume huenda kabisha akifunguliwa na ule mfanyikazi au wale watumwa, Mtume huenda pale kitandani kwa Ummu Sulaim, si ni mamake, huenda Mtume akajibaga akapiga usingizi wake. Na Ummu Sulaim akipata habari hata hana wasiwasi, kwa sababu aliyelala nyumbani kwake nani? Ni mtoto wake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukizungumza kwamba alikuwa akilala nyumbani kwa Mtume, tusishangae, alikuwa akilala kwa mamake. Siku moja Mtume ameingia akalala kitandani kwa Ummu Sulaim na Ummu Sulaim hayuko. Akaondoka mmoja katika vijakazi akamwambia Ummu Sulaim, Mtume ashakuja, yuko nyumbani kwako amelala. Ummu Sulaim akatoka huko alikotoka, akifika akamkuta Mtume amelala na jasho la mmiminika. Ummu Sulaim akachukua karura. Karura ni chombo, akawa yalitoa lile jasho la Mtume na akilitia katika kile chombo. Toa jasho la Mtume akilitia katika kile chombo. Mtume ghafla akashtuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhtuka akamuuliza Ummu Sulaim, ma hadha ya Umma Sulaim, au madha tasnaina ya Umma Sulaim, wafanya nini Ummu Sulaim? Ummu Sulaim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha araquka, hili ambalo kwamba nalikusanya ni jasho lako, wa huwa atyabu tibi, na hakuna mafuta mazuri zaidi kuliko jasho lako wewe Mtume Muhammad. Katika riwaya nyingine akamwambia Mtume, naj'aluhu linisaina, haya hili jasho lako sisi twalikusanya twawapaka wale mabinti zetu wakati wa harusi. Mabinti wakati wa harusi wapakwa jasho la Mtume. Sisi siku hizi hizi kwenda kununua madukani, tutanunua Raghba, tutanunua Fitna, tutanunua kamera al-Ud, si ndio? Amir al-Ud. Hayo ndio mafuta ghali, tutanunua hayo. Wakati ule masahaba walikuwa hawana kibarua cha kwenda kutafuta haya mafuta, sijui Raghba, Fitna, Amir al-Ud. Watu walikuwa wakichukua jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwapaka mabibi harusi na wakitoka wanukia.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hata nimesoma riwaya kwa na baba mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, binti yangu karibuni ataolewa na mimi Sina cha kumpambia binti yangu ende kwa mumewe, niangalie chochote ya Rasulullah. Wakati Mtume ilikuwa jua nkali, Mtume akamwambia lete chombo. Yule akafikiria labda ni nini. Alipoletwa Mtume akalitoa jasho lake akalitia, akamwambia siku yake ya harusi mpake ile jasho ile. Na yule sahaba akalichukua ile jasho la Mtume akaenda akampaka binti yake siku ya harusi. Binti alinukia uzuri mpaka ile nyumba ikabandikwa jina ikaitwa Baitul Mutayyibin, nyumba ya waliopakwa manukato. Manukato yenyewe nini? Jasho la Bwana Mtume Muhammad. Nyumba imebadilisha jina, yaitwa Baitul Mutayyibin. Madina ukiingia ukisema nataka nipelekwe Baitul Mutayyibin, wajulikana wapelekwa katika nyumba ambayo baba alikwenda kwa Mtume akamwambia nisaidie chochote, ninunue mafuta mazuri ya kumpamba binti yangu siku ya harusi yake. Mtume akatoa jasho lake akampa yule, akaenda akampaka binti siku ya harusi, akanukia uzuri ajabu. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Utba ibn Firqad As-Sulami. Utba ibn Firqad As-Sulami alikuwa na wake wanne. Simba huyo alikuwa na wake wanne. Hawa wanawake kila mmoja alikuwa yuwashindana na mwenzake kutafuta mafuta mazuri ya kumpendezea mumewe, kila mmoja. Kwa hivyo wakisikia sokoni kumeingia mafuta mazuri, watu wakimbia wake za huyu bwana. Lakini wenyewe wasema kila sisi tukinunua mafuta mazuri tukijipaka, mume wetu Utba yuanukia uzuri kuliko sisi. Sisi huenda tukanunua mafuta mazuri, lakini tukijipaka, akiingia mume wetu Utba ndani ya nyumba, yale mafuta yetu mazuri yote hupotea. Mume wetu ndiye ambaye harufu yake iko juu. Asema mpaka sikio tukamuuliza, jipaka mafuta gani wewe? Mbona sisi kila tukinunua mafuta mazuri tukijipaka, wewe ukiingia katika nyumba wanukia uzuri zaidi? Asema mimi kila siku lazima nimpate mtume nimpe mkono. Nikimpa mkono mtume, basi ile harufu huniambata, harufu mzuri ya Bwana Mtume Muhammad. Na maswahaba wengi ambao walikuwa wakiipata harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Anas yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita akiona watoto wacheza, Mtume alikuwa akimshika mmoja wao kichwa, akimpapasa kichwa. Akimpapasa kichwa ule mtoto akifika nyumbani ataulizwa na wazee wake, "Wewe Mtume leo ankugusa leo?" Yani harufu ya Mtume yajulikana na watu wa Madina. Ataulizwa Mtume ankugusa leo? Mtoto acheza akanipapasa kichwa, ndio maana anukia uzuri. Ndio hali ya Madina hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema akipita kichochoro fulani, yani Mtume yuwatembea, akipita kichochoro akenda zake, wewe hujamuona kwamba amepita, lakini wakati wewe watembea ukifika katika pale mahali utajua Mtume amepita hapo, kwa sababu Mtume akipita kile kichochoro chote, barabara yote huwa yanukia uzuri, utajua kwamba Mtume amepita kwa sababu ya harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ndugu zangu, pamoja na harufu hii namna ilivyokuwa imezagaa Madina, na katika masahaba ambao Mwenyezi Mungu amewapa harufu mzuri ni Mus'ab ibn Umair. Masahaba wanasema, watu wa Madina wanasema, kabla Mtume kugura kuja Madina, tutasoma katika sira, Mtume kabla kwenda Madina alimtuma Mus'ab ibn Umair. Mtume kabla kugura Madina, baada ya kubeiwa na wale watu 73, Mtume alimtoa Mus'ab ibn Umair akawasomesha dini. Mus'ab ibn Umair alipofika Madina, wanasema Mus'ab alikuwa akitembea Madina, ile Madina yatoa harufu mzuri. Siku alipoingia Mtume Madina, harufu ya Mus'ab ikapotea, kwa sababu amekuja mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Lakini kabla ya Mtume kuingia Madina, masahaba wote wamjua Mus'ab, watu wa Madina wamjua Mus'ab. Wakisikia mtu yuko chumbani ameketi, akisikia harufu huyu ajua Mus'ab yupita dirishani, huyo yupita Mus'ab ibn Umair. Lakini siku alipoingia Madina, ile harufu ya Mus'ab ikatalasha, kwa sababu sasa Ameingia mwenyewe bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuwa Mtume alikuwa akitoa harufu mzuri, mwajua kuna watu Madina hawakuwahi kuipata harufu ya Mtume Muhammad. Kama ambavyo mtu aweza akajipiga perfume kwa sababu ya mafua ulionayo, usisikie ile perfume. Waweza ukapikiwa chakula kizuri, biriani na kuku hapa, lakini kwa sababu una malaria, ukiichukua ukiitia mdomoni ukasema mbona testi mbaya hii. Waweza ukapewa juisi tamu imetengezwa, lakini ukipewa mbona iko uchungu, wakati wenzako ile juisi waionea utamu, wakati wenzako ile biriani waionea raha, wakati wenzako ile perfume waisikilia raha, lakini wewe harufu ya perfume huipati, wewe ile biriani huipati utamu wake, wewe mwenzangu ile juisi huionei utamu, kwa sababu una matatizo. Sasa kuna watu Madina ambao walikuwa wakijihesabu ni Waislamu wanafiki, lakini Mwenyezi Mungu aliwazuia hizi pua zao, aliwapa mafua, hawakuipata harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zao zilikuwa mbovu. Moyo ukiwa mbovu, moyo ukiujaza mambo mengi, moyo wake ukiujaza uhasidi, moyo wake ukiujaza chuki, moyo wako ukiujaza kujiona, moyo wako ukiujaza kibri, moyo wako ukiujaza mambo mengi, usitarajie hata siku moja hata mtume akapita kuipata harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ambao nyoyo zao zilikuwa safi, nyoyo zao zilikuwa nzuri, mpaka mtume akipita kichochoroni au akipita barabarani, tena masaa yamepita, mtume akija akipita, mtu akija akipita, hujua mtume amepita hii barabara leo. Watoto wakiguswa na mtume kichwani, kwajulikana huyu ameguswa na Mtume Muhammad. Sahaba akija akimpa mkono mtume kumsalimia, mpaka nyumbani kwake wakeze waona mbona huyu harufu yake ni mzuri zaidi, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa mzuri. Ndugu zangu, mimi naomba niwaulize na jiuliza mimi mwenyewe, nyinyi mwaona lao mtume yuwapita hapa kwetu hapa Mumias hapa, tutaipata harufu ya mtume? Hatuulizaneni, wala siulizi kwamba labda na wakatisha tamaa, lakini mwaona kweli tutaipata? Hatuipati, kwa sababu nyoyo zetu zina shida. Tutengezeni nyoyo, tutengezeni nyoyo. Ikiwa tuna yakini ndugu zangu kwamba mtume akipita tutaipata harufu yake, basi maana yake nyoyo zetu ni nzuri. Lakini ikiwa tuna wasiwasi na nyoyo zetu, basi tuhakikisheni kwamba kama wale waliomuona mtume, wale walioishi na mtume na hawakuweza kuipata harufu ya Mtume Muhammad, basi sisi tunao uwezo wa kuipata harufu ya mtume, lakini kwanza tutengeze nini? Harufu yake baridi, si ya misiki siudi, lakini namba huzidi hapo ikitawanyika. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, nukta hii nimependa tuizungumze. Nabii Yusuf ameipata harufu ya mtoto wake masafa ya Nabii Yaqub ameipata harufu ya mtoto wake masafa ya mbali. Inni la ajidu riha Yusuf. Tena sio inni la ajidu riha kamisu Yusuf, sio napata harufu ya kanzu. Inni la ajidu riha Yusuf, naipata harufu ya Yusuf mwenyewe, na yuko Misri. Laula an tufannidun. Huku tukija kwa Mtume Muhammad alayhi salam, tuona kwamba Mtume alikuwa ana harufu mzuri mpaka watu walikuwa wakienda wakilichukua jasho lake yawe ni mafuta mazuri ya kuwapaka binti zao siku za harusi. Kwa ni kitu gani wameona hawa watu? Kwa sababu nyoyo zilipokuwa swafi, Mwenyezi Mungu alifungua yale mambo, watu wakaweza kupata. Kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wale wanafiki wote takriban watu 300 waliokuwa wakati wa Mtume. Hawa walikuwa ni wanafiki kwa sababu nia zao ni mbovu, hawakuipata harufu ya Mtume Muhammad. Na wallahi lau wangeliipata harufu ya Mtume, wangelimwamini Mtume haki ya kumwamini.
Liyaqdhi Allahu amran kana maf'ula, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashahukumu kwamba wawe watu wa motoni, mpaka hizi pua zao akazizuia wasipate harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na harufu ni kitu kidogo. Wewe umemuona Mtume na unashaka na Mtume? Weni watu wameishi na Mtume, wamemuona Mtume, lakini bado wanashaka na Mtume. Hawa ni maana yake Mwenyezi Mungu ashawaandikia kuwa ni watu wa motoni tu, hakuna huku wala huku. Twende harufu ya peponi. Harufu ya Mtume tumeifahamu nafikiri, na tumesema sharti ya kuipata harufu ya Mtume,
Nyoyo ziwe safi.
nyoyo ziwe safi, tutoeni chuki, tusichukiane sisi kwa sisi, tutoeni uhasidi, tusihusudiane sisi kwa sisi, tutoeni kibri, mtu kujiona yeye ni mkubwa kuliko mwingine, tutoeni dharau. Ukimuona mwenzako usimdharau, hiyo ndio kuutengeza moyo. Ukiwa na tabia ya kudharau dharau watu, huwezi kuipata harufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutengezeni hizi nyoyo. Hakuna kitu kibaya kama huu moyo na hakuna kitu kizuri kama huu moyo. Ngoja niwapigie mfano mnielewe kwa haraka. Mwauona huu mkono? Huu mkono kuna wakati wafanya madhambi na kuna wakati haufanyi madhambi. Haya macho kuna wakati yafanya madhambi, kuna wakati hayafanyi madhambi. Tulipokuwa kule nje tuliona akipita pita wale, tukawaangalia, ni madhambi, si ndio? Lakini hapo tupata madhambi sisi. Macho hayapati madhambi sasa. Namna hiyo hiyo masikio, kuna wakati utafanya mambo madhambi, kuna wakati ufanya namna hiyo hiyo miguu. Lakini huu moyo masaa 24 waweza kufanya madhambi. Waweza kuwa wewe waswali hapa Allahu Akbar, lakini ndani ya swala yako wapata madhambi. Wewe waswali, lakini lengo lako watu wakuone, ni ria hiyo. Waswali lakini watu wako, lengo lako watakuonyesha watu ni ujubi, wajione wewe mwenyewe ni ujubi hiyo. Waswali lakini wamdharau huyo aliyoko kando yako ni alistihqari hiyo, ni madhambi ya moyo. Kwa hivyo yaweza kuwa wewe waswali na ndani ya swala wamuasi Mwenyezi Mungu na moyo wako. Tuzitengezeni nyoyo zetu, tuzitengezeni nyoyo zetu, na wallahi tukizitengeza hizi nyoyo kutafunguka mambo mengi ambayo kwamba tutayaona katika maisha yetu.
Amen. Allahumma amin.
Kinachozuia mpaka sasa ni hizi nyoyo tu, bado zina kutukutu, zina uchafu, zina weusi weusi fulani, lakini tukizipiga polish, tukizipiga msasa hizi nyoyo mpaka zikiwa swafi, tutaona zile atajalliyati ilahiyya zikitudhihirikia sisi katika maisha yetu. Pepo katika vitu ambavyo vina harufu mzuri ni pepo. Na kati ya harufu ya mtumi na harufu ya pepo, harufu ya mtumi ni nzuri zaidi kuliko harufu ya pepo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Harufu ya mtumi, harufu ya pepo yujadu min masirati 500 am. Mtume asema harufu ya pepo hupatikana mwendo wa miaka 500. Yani kuanzia hapa Mumias mwendo wa miaka 500 watembea, harufu ya pepo utakuwa umeanza kuipata. Yani harufu ya pepo hupatikana mbali kabisa. Harufu ya pepo ndugu zangu, ima utaanza kuipata duniani au utaanza kuipata kaburini. Na moto una harufu yake. Ima harufu ile utaanza kuipata duniani au utaanza kuipata kaburini. Kwa ufupi ndugu zangu, harufu ya pepo, tuzungumzia harufu ya pepo. Harufu ya pepo kama hukuipata hapa duniani na wewe ni mtu wa peponi, basi harufu ya pepo utaipata ukiingia kaburini. Na tutaitoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wako masahaba walioipata harufu ya pepo wakiwa duniani? Naam, wako. Miongoni mwa masahaba walioipata harufu ya pepo na wako duniani ni Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri amuita huyu Anas ibn Malik, yule ambaye tumsoma katika hadithi. Anas ibn Malik yuamuita Anas ibn Nadhri ammi, Hata lile jina la Anas ibn Malik limetolewa kupitia kwa ammi yake. Anas alikuwa akiitwa Anas ibn Malik ibn Nadhri, na huyu ammi yake aitwa Anas ibn Nadhri, na ilikuwa ni family fulani. Kuna Rubayya bintu Nadhri dada yao. Mtume alipokwenda vita vya Badri, Anas ibn Nadhri hakwenda katika vita kwa sababu masahaba hawakutarajia kuwa ni vita. Mtume aliwaambia masahaba, twendeni tukaukingamie msafara, yani tukaushike ule msafara wa Abu Sufyan, tuchukue mali zetu ambazo kwamba tumedhulumiwa. Basi masahaba hawakujua kwamba ni vita, lakini walipofika kule Badri ikawa ni vita. Mtume yuko na watu 313. Masahaba wengi walijuta waliposikia kama mtume amepigana na makafiri, wengi walijuta. Miongoni mwa waliojuta ni huyu Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri akamfuata mtume akamwambia mtume, ya Rasulullah, yeni vita vya kwanza wewe kupigana na makafiri, mimi nimekosekana, sikuweko mimi? Akamwambia mtume, wallahi la in ashhadani Allahu mashhadan akhar, lau Mwenyezi Mungu ataleta vita vingine na mimi nihudhurie, la yarayanna Allahu ma asna, siku hiyo nitamuonyesha Mwenyezi Mungu kile nitakachokifanya. Ahadi amechukua. Baada ya mwaka vikaja vita vya Badri, vita vya Uhud. Baada ya mwaka, katika waliokwenda kupigana vita vya Uhud ni Anas ibn Nadhri. Twasoma sisi katika historia kuwa vita vya Uhud Mtume aliwapanga Waislamu vizuri. Jeshi la Kiislamu lilikuwa likipangwa mara tano. Jeshi la Kiislamu lazima kuwe na maimana, kuwe na maisara, na kuwe na alqalbu, na kuna asaka, na kuna arrajala. Jeshi lolote la Kiislamu lazima kuwe na makundi matano. Kuna kundi la kuliani, kundi la kushotoni, kundi la katikati, kundi la mbele, kundi la nyuma. Na katika vita vyovyote watu wakipigana, ukisoma katika vita vya sira, kundi ambalo likifikiwa mutashindwa ni hili la katikati. Kwa hivyo kundi la mbele na kundi la kuliani na kushotoni, haya ni makundi yana majukumu makubwa kulihami kundi la katikati. Kundi la katikati adui akipasua mpaka akilifikia hili kundi la katikati hili alqalbu, mtashindwa. Na hata ukisoma katika vita vya, ukisoma katika vita gani vile hata vinitoka jina, vita ambavyo aliuliwa nani, Ikrima ibn Abi Jahl. Ukisoma katika hivyo vita ambavyo jina lake linitoka, utaona kwamba kilichowafanya Waislamu wakashindwa ni kwa sababu wazungu walifika ile kwenye alqalbu, walifika katikati, kwenye kile kikosi cha katikati. Mtume akalipanga jeshi makundi matano, kisha Mtume akachukua watu 50 akawaweka katika jabali, Jabalur Rumat, maarufu lajulikana, watu 50. Mtume akawaambia, nyinyi msishuke, tushindwe tushinde, nyinyi kaeni. Mtume aliwaambia hata mkiona kuna ndege wankuja watuchukua mmoja mmoja, yani kinacha kwamba hata mko tuone twapigwa twauliwa, nyinyi kaeni hapo hapo. Mtume namna alivyolipanga jeshi lake, walipoingiana na makafiri, Waislamu walichukua ushindi. Makafiri walipigwa mpaka wakakimbia, kwa sababu kuliani, kushotoni, mbele kumepangwa watu ambao ni mashujaa. Hakuna namna ya makafiri kuwapiga Waislamu ila lazima wapande kwenye ule mlima. Lau makafiri wataupanda ule mlima, Waislamu watatandikwa. Kipindi hicho Khalid ibn al-Walid hajasilimu, na Khalid ibn al-Walid ni shujaa ambaye haelezeki. Khalid kila akipanga mbinu zake, hawa Waislamu tutawashinda vipi, alikuwa akiangalia mtume amejipanga, akiangalia jua hakuna mahali ila ni pale mlimani, na kule mlimani kuna watu wangapi? 50. Kiongozi ni Abdullah ibn Jubair. Ikabidi makafiri waanze kukimbia, masahaba wakaanza kukusanya ghanima. Wale watu pale mlimani watu 50, Wakaona wenzetu wajishindia, wachukua ghanima, wachukua ngawira. Wakamwambia huyu kiongozi Abdullah ibn Jubair, vita vinkwisha, tushukeni. Yule akamwambia Mtume asema tusishuke mpaka yeye atuamrishe. Wale wakamwambia, angalia wewe keti wewe huku, sisi tunakushughulikia nini? Ghanima. Watu 40 wakashuka. Na ukisoma katika baadhi ya vitabu kama ile An-Nurul Mubin wanasema chini ya 10 ndio waliobakia, maana kulishuka watu 40. Na Khalid ibn al-Walid alipoangalia juu ya jabali akaona amebakia Abdullah ibn Jubair na takriban watu 10 hivi, akajua tushashinda sisi, kwa sababu pale ndiyo mahali. Akageuka kwa nyuma akawapandia, akawaua wote. Alikuwa na kikosi chake, akapanda akawaua wote waliokuwa juu ya jabali, kisha wakawashukia Waislamu. Kipindi hichi Waislamu wakusanya ghanima, kwa hivyo watu wameona madhahabu, wameona vitu vizuri vizuri, akili yote ishaingia kwenye dunia. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Qur'ani imekubali kwamba katika masahaba kuna ambao katika vita vya Uhud lengo lao lilikuwa ni dunia tu. Sasa Waislamu wakati wakusanya ghanima, Khalid akawashukia yeye na jeshi lake, wakaanza kuwaua mmoja mmoja. Makafiri wale waliokuwa wakikimbia walipojua kwamba Khalid ashamalizana na walioko kwenye jabali, wale kule wakageuka wakawa waja wawapiga Waislamu ambao sasa wamejisahau wakusanya ghanima. Sasa Waislamu wakawa wapigwa kwa nyuma na wapigwa kwa wapi? Kwa mbele, wamekusanywa hapa katikati hapa. Usiseme yaliyotokea. Watu takriban 70 waliuliwa. Watu takriban 70, watu takriban 200 waliondoka na majeraha. Watu waliondoka na majeraha tena mabaya, wengine majeraha mpaka wamebebwa. Lakini tumrudie Anas ibn Nadhri. Anas ibn Nadhri alipoona mbona vita vimebadilika, twapigwa sisi, akamfuata Saad ibn Muadh, akamwambia Saad ibn Muadh, hivi ndivyo tutakavyopigana kumtetea Mtume? Allahumma inni abra'u ilaika mimma yasna'u haulai wa haula. Ya Rabbi, mimi niko mbali, wanaoyafanya hawa makafiri kuwapiga Waislamu mimi niko mbali nayo, na wanaoyafanya Waislamu kukimbia mimi pia niko mbali nayo. Akachukua upanga kabla ya kuingia kwenye vita, akamwambia Saad ibn Muadh, na alikuwa yuwala tende, akaitia tende moja mdomoni kisha akaitema, akamwambia wallahi inni la ajidu riha aljanna duna Uhud, wallahi hapa nilipo naipata harufu ya pepo, tena kama ambaye ile pepo iko nyuma hii ya Jabal la Uhud, kama iko hapa karibu tu, ile harufu ya pepo naipata mimi. Alijuaje kwamba harufu ni ya pepo? Kwa sababu hakuna kama harufu ya pepo. Amwambia Saad ibn Muadh, inni la ajidu riha aljanna, akaingia kupigana. Saad ibn Muadh amwambia Mtume, ya Rasulullah, namna alivyopigana Anas ibn Nadhr mimi nisingeliweza, alifanya mambo ambayo mimi siwezi kuyafanya. Baada ya vita amekwenda Mtume aangalia wale watu waliuliwa, kukaangaliwa mmoja mmoja. Mtume auliza Anas ibn Nadhr yuko wapi? Watu hawamjui, amekatwa katwa. Mpaka Rubai bintu Nadhri, dadake Anas ibn Nadhri, ndiye aliyekuja akaangalia katika kidole cha mguuni cha Rubai na Anas ibn Nadhri, katika vidole vyao kuna alama fulani ambao wamfanana. Sasa yule dada alikuwa akitembea, kila aliyeuliwa akimwangalia kidole, mpaka mwisho akamfikia Mtume akamwambia, huyu ndiye ndugu yangu huyu. Wakimwangalia amekatwa katwa takriban mara 73. Ushahidi wetu nini? Inni la ajidu riha aljanna. Kwa hivyo harufu ya pepo hapa hapa duniani waweza ukaipata. Kama hukuipata hapa duniani, harufu ya pepo waweza ukaipata kaburini. Na inshallah ikiwa Mwenyezi Mungu hakutupa hapa duniani harufu ya pepo atupe kaburini inshallah. Hadithi imekuja, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mtu akifa ikiwa ni mtu mwema, baada ya kuulizwa maswali kule kaburini, Mwenyezi Mungu huambia malaika, iftahu lahu baban ila aljanna, mfunguleni mlango Aione pepo. Sasa ule mtu kule kaburini akiangalia hivi aiona pepo yake ile, aona jumba lake lile, aona mahurul aini wamevaa nguo nzuri nzuri wapita pita, aona vizuri vizuri, aona makochi mazuri, aona vitanda atakavyokwenda kule. Na yuko wapi? Yuko kaburini, lakini yuona kule peponi. Mtume asema kisha zile harufu mzuri za peponi huwa zamjilia na yeye yuko ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu asitunyime harufu hiyo inshallah.
Nuadhin awalan. Nuadhin al-isha.
Inshallah. Adhana.
Afwan, naomba tupate adhana kisha ustadhi atamalizia hicho kitengo cha watu ambao kwamba hawatoipata harufu ya peponi inshallah.
Inshallah.
Kisha ndo tuswali inshallah takriban na robo ama dakika 20 inshallah tuswali.
Ndugu zangu Waislamu, tumalizieni takriban dakika 5-6. Ni kina nani ambao hawataipata harufu ya peponi kabisa? Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qatala muahadan lam yarah raihata aljanna, yoyote atakayemuua muahad. Muahad, tujalie kwa mfano hii ardhi yetu ya Mumias hii imekuwa ni ardhi ya Kiislamu. Akaja mmoja katika wasiokuwa Waislamu akawa yuishi hapa kwetu, yuwalipa kodi na yuwalazimiana na yale mambo ya kisheria tuliyoyaweka. Mtu kama yule katika Uislamu ana huquq. Ukimuua mtu kama yule, Mtume asema hutoipata harufu ya peponi. Hutoipata harufu ya peponi imma ibtidaan au hutoipata harufu ya peponi tabaan, kwa sababu harufu ya peponi imma katika wale ambao hawaipati, kuna watu ambao hawatoipata kuanzia mwanzo, kuna watu ambao hawatoipata mwanzo wataipata mwisho harufu ya peponi, na kuna watu ambao hawaipati kabisa. Mtu wa pili ambaye hataipata harufu ya peponi, Mtume asema man iddaa ila ghairi abihi wa huwa ya'lam lam yara raihata aljanna, yoyote atakayejinasibishia baba asiyekuwa babake, yoyote atakayejinasibishia baba asiyekuwa babake. Wajua huyu si babangu, babangu ni huyu. Lakini ukimwangalia babako mzazi wamuona ni kama labda si type ya kuwa babako, wamuona ni kama labda nchoka choka hivi, ni mtu hajielewi elewi. Sasa watafuta mtu mwingine ujinasibishie kuwa ndiye babako, hutoipata harufu ya peponi. Babako ni babako, awe ni mwendawazimu, awe ni kichaa, awe ni mlevi, awe ni namna yoyote, hata awe ni kafiri, maadamu ndiye babako, hufai kubeba jina la baba mwingine isipokuwa jina la nani? La babako. Kwa hiyo Mtume asema man daa ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu, atakayejinasibishia baba ambaye si babake na yuwajua kuwa huyu si babangu, Mtume asema huyo mtu lam yarah raihata aljanna, hataipata harufu ya peponi. Mtu angapi huyo? Wa pili. Ni watu wanne tu. Mtu wa tatu ambaye haipati harufu ya pepo, Mtume asema ma min abdin istaraahu Allahu ra'iyatan falam yuhitha binushihi illa lam yajid raihata aljanna. Mtume asema hakuna kiongozi yoyote, kiongozi yoyote, awe ni kiongozi wa nchi, awe ni makamu wa rais, awe ni hao wetu magavana na maseneta, wawe ni hawa ma MCAs, hata mtu awe ni mzazi. Wewe ukiwa mzazi tayari ni kiongozi nyumbani kwako. Yoyote, kiongozi yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amempa uongozi, kisha wale anaowaongoza hakuwaongoza vizuri, hakuwapa nasaha, hakuwaelekeza vizuri, Mtume asema huyo mtu haipati harufu ya peponi. Kwa hivyo ndugu zangu, tusizungumze kwamba hadithi hii yawazungumza viongozi wa nchi peke yake. Mimi nyumbani kwangu nina watoto, ikiwa watoto wangu sikuwalea vizuri, sitoipata harufu ya pepo, kwa hadithi ya Mtume. Wewe hapo ulipo nyumbani kwako una watoto, nyumbani kwako una familia, ikiwa ile familia hukuiangalia vizuri, hukuwapa nasaha vizuri, Mtume asema harufu ya pepo hutoipata. Na harufu ya pepo hupatikaniwa min masirati kadha wa kadha. Miongoni mwa ambao hawatoinusa harufu ya pepo, Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule atakayesoma ilmu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume amemtaja katika hadithi miongoni mwa ambao hawatainusa harufu ya pepo. Mtume asema sinfani minan nasi lam arahuma. Mtume asema kuna sampuli mbili za watu mimi sijawaona. Kwa hadithi ndefu Mtume akasema nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun, wanawake ambao kwamba ukimwangalia amevaa yuko uchi, kazi yake ni kuwapondoa, yani kuwafanya watu wamlemee yeye. Mtume mwisho wa hadithi akasema na kutakuwa na watu ambao kwamba watakuwa wakitembea na vikoto, kazi yao ni kuchapa watu. Ukisoma Sheikh Muhammad Al-Arifi katika kitabu chake akizungumzia mambo ya kiyama akasema ni hawa polisi hawa, ashurat, hawa polisi hawa. Mtume akasema hawaipati harufu ya peponi kabisa. Hawa wanawake ambao kwamba kazi yao ni kufunga madude huku makubwa, na mtu ukimwangalia yuko uchi, amevaa hujui, hawaipati harufu ya peponi. Tumalizie na mtu wa mwisho ambaye haipati harufu ya peponi. Mtume asema ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin lam tarah raihata aljanna, mwanamke yoyote atakayeomba kuachwa na mumewe bila ya tatizo lolote, mume yuamwangalia vizuri, amemweka vizuri, yuatangamana yeye vizuri, lakini mwanamke akashikilia, nitaka kuachwa, nitaka kuachwa, lazima unipe talaka. Mtume asema huyu mwanamke akiachwa na huyu mume hatoipata harufu ya peponi. Sio kwamba hawatoipata harufu ya peponi milele, hawatoipata harufu ya peponi pale mwanzo. Mwanamke kuomba kuachwa si ukafiri, ni madhambi kama madhambi mengine. Mtu kujinasibisha baba ambaye si babake si ukafiri, ni dhambi kama madhambi mengine. Hawa ni watu hawataipata harufu ya peponi duniani, hawataipata harufu ya peponi kaburini, kwa sababu kwanza wataingia motoni baada ya kusafishwa, wakichomwa, wakimalizwa, Mwenyezi Mungu atuafu, ndipo wataipata harufu ya peponi wakati huo. Mwenyezi Mungu atupe harufu ya peponi, tuipate hapa duniani, tuipate na kesho akhira. Tuondokeni katika muhadhara wa leo ndugu zangu, lakini kwanza tutengezeni hizi nia nyoyo zetu, lakini pia tuondokeni tumeepuka haya mambo ambayo tumeyataja, ili tukitengeza nyoyo tuipate harufu ya Mtume, tukiyaacha haya ambayo tumeyazungumza tuipate harufu ya peponi. Tuwashukuru sana. Kwanza kabisa tumshukuru imamu wetu kwa kutupa nafasi kama hii. Wallahi ni nafasi adhim sana tena kuja kuzungumza na ndugu zetu hapa Mumias. Hatuna cha kulipa habibi, Mwenyezi Mungu atakujaza kila la kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie mihadhara kama hii iendelee katika msikiti wetu huu. Tawashukuru nyote kwa kuhudhuria kwenu, kutusikiliza haya ambayo tumeyazungumza. Mmehudhuria kwa wingi, mmetusharifisha, mmetujenga, mmetuinua, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawasharifisha, atawatukuza, atawainua kama namna mlivyotuinua. Lau baada al-maghribi nyote mngelikwenda zenu, basi ingelikuwa tuwazungumza na hizi fani na hizi taa, lakini alhamdulillah mumeketi na tumeuchukua wakati wenu. Imamu ameniambia maswali saa 2 kamili, lakini tumechukua wakati wenu mpaka tuna 20, na alhamdulillah nyote roho zenu zimetulia. Hii ni heshima kubwa mmetupa. Mwenyezi Mungu inshallah atawajazi kila la kheri, atawabarikia. Tuwekeni katika maombi, bado safari yetu yaendelea. Kesho tukielekea Kakamega tuna safari ya Kapsabet, tuna safari ya Eldama Ravine, turudi mpaka Nairobi, na zote hizi ni dawa twafanya. Basi twaomba mtuweke kwenye maombi. Safari ni ndefu, lakini turudi majumbani salama, tuzikute familia zetu nao pia wako salama. Nataraji mpaka hapa tumekoma. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, mimi na mwanafunzi wetu, basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Labda kama kuna kasoro tumekosea kosea, au tumezungumza Kiswahili cha Mombasa, kwa sababu Kiswahili ya bara hapana jua vizuri sisi, lakini kama tumezungumza vizuri basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Labda umefanyia.